Habari zenu. Imekuwa muda mrefu sana sijakutana na nyinyi kwa mandhari haya. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba we are doing this again, na ningependa kushukuru pia watu ambao wametambua kitu tunachokifanya na umuhimu wa shindano hili wakapenda kuhusika na sisi, ambao ni Star Times. Napenda nitambue uwepo na watu wangu wa nguvu ambao tumefanya nao kazi hii kwa muda wa miaka, mwaka huu utakuwa mwaka wa 9, ambao ni Salama Jabir na Joachim Kimario. Asante sana, nawathamini sana. Pia ningependa kutambua uwepo wa Onesmo Nyanda kutoka BASATA ambaye pia ameitikia wito wetu bila kusita wa kutambua kitu tunachokifanya na umuhimu wake. Straight to the point. Season hii ya Bongo Star Search itakuwa ni season 9. Yani utakuwa ni msimu wa 9. Basically tutakuwa tumefanya Bongo Star Search kwa muda wa miaka 9, ambayo ni show ambayo imeweza kuwa sustainable kwa muda wa miaka 9. Kwa hiyo hii ni ishara tosha ya kuonyesha kwamba hili shindano lina msimamo na limeweza kubadilisha maisha ya vijana zaidi ya 200 katika maisha yao. Kuna wale ambao wametoka kimziki, kuna wale ambao wametoka kimaisha, wamepata kazi tofauti tofauti kwenye media houses, ma radio stations, ma TV stations, wamejenga nyumba zao, wana studio zao, wanaendesha ndinga zao. Basically wamebadilika kimaisha. Unaweza usiwasikie kila siku kwenye redio, lakini maisha yao hayajawahi kuwa sawa tena kutokana na kupitia kwenye shindano la Bongo Star Search. So mimi naweza kusema sisi tunatoa jukwaa licha ya hela ya tunazotoa 50 million nini, lakini jukwaa ukiweza kulimiliki, kutumia hilo jukwaa vizuri, unaweza kubadilisha maisha yako. So tunatoa platform ya kubadilisha maisha ya mtu, ambayo hii platform sidhani kama mtu anaweza kuiweza ye mwenyewe. Kwa hiyo ni fursa fulani hivi ambayo ndio maana tunasema ukipata nafasi kama ya kushiriki kwenye BSS inabidi ujiongeze. Ningependa pia kutoa wito kwa serikali Nyanda haya kwamba tunapenda kutambulika kwamba tuna mchango fulani hivi tunafanya. Kuna vijana ambao wameshiriki kwenye BSS ambao wametoka mtaani, walikuwa kwenye madawa ya kulevya na vitu kama hivyo, ambao hawajawahi kurudi tena. Tungetoa wito kwamba tupate some kind of support ili tujisikie vizuri na sisi kwamba tunatambuliwa kwamba kuna mchango tunafanya, kwa sababu muziki ni kiwanda. Muziki ni kiwanda kama viwanda vingine, hakina tu mashine, lakini ni kiwanda kinazalisha watu ambao wanaweza kuchangia kipato cha taifa. Sasa hivi kuna fees ambazo wasanii wanalipa kabla hawajafanya show, kuna wanalipa kodi, kwa hiyo tukiimarisha hichi kiwanda tunaweza tukafanya vizuri. Muziki unachukuliwa poa sana kwa sababu ni burudani, lakini hakuna kitu chochote kinaweza kufanyika duniani bila muziki. Iwe ni campaign, iwe ni nini, muziki ni kitu ambacho you cannot ignore. Ni ajira, watu wana mijumba yao, watu wana magari yao, watu wanasomesha watoto wao kupitia muziki. Kwa hiyo ninatoa ridhaa kwa serikali kuangalia vizuri sana issue ya muziki. Vijana wengi sana, pasenti kubwa sana hawana ajira na wanapenda muziki. Kwa hiyo tukishikamana, watu ambao tuko kwenye industry ya muziki, tunaweza tuka empower vijana wengi sana kuweza kujiajiri na kubadilisha maisha yao tukiweka mifumo sahihi, na pia tukaongeza kipato cha taifa. Nafikiri wote mnajua, mmeona Marekani, wa entertainment industry happens na sio kitu cha kuchukulia poa. Basi niseme tu kwamba tunarudi upya. Tumekuja upya. Kwa hiyo tutaanza usaili wetu. Tutaenda Mwanza. Tarehe 22 mpaka 23 Septemba tutakuwa Rock City. Tutakuwa Rock City and then Arusha tarehe 29 hadi tarehe 30 Septemba tutakuwa Arusha Rock City, and then tutaenda Mbeya tarehe 6 hadi 7 Oktoba tutakuwa Mbeya. Dar es Salaam tutakuwa Dar es Salaam kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 14.
Nafikiri mtapata press release, mtaweza kuelewa hizo tarehe. Yeah, Bongo Star Search is back. Tumerudi upya kama nilivyosema, au nisisitize kwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu kama siku zote, na nashukuru kwa kuendelea kupenda kipindi cha Bongo Star Search. Nafikiri nimegundua kwamba ni kipindi pekee kinachopendwa sana Tanzania hii na ninajivunia. Nawashukuruni sana. Asante.
Maneno mazuri sana hayo, natumaini Watanzania ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu sana msimu wa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.